Haleluya. Tufungue ibada yetu ya siku ya leo kwa maombi. Mungu Baba, Baba yetu, kwa jina la mkombozi wetu Yesu Kristo, tunajaa moyo ya shukrani tena kwa siku ya leo ambayo umetupatia mimi na wapendwa ambao tuko leo tukikusanyika kwa ajili yako. Tunakushukuru kwa ulinzi wako mkubwa ambao tumeuona tangu mwanzo wa magonjwa haya hadi leo, tunaendelea kuishi kwa neema yako. Asante kwa kuwa umewalinda wandugu, umewalinda na kuwaepusha na hatari mbalimbali, na tunaendelea kuona mkono wako. Pamoja na hiyo, Yesu Kristo, tunaomba na kuombea ulimwengu mzima. Wewe mwenyewe Bwana, komesha magonjwa haya ya COVID ambayo inatesa ulimwengu. Kwa jina la Yesu Kristo, tunahitaji ulete amani. Ulete amani kwa hawa ndugu ambao wanakuwa na inquietude na wanakosa wamgeukie nani. Sasa hivi tunataka kusikia maneno yako. Tunakuomba Baba, neno hili libarikiwe na Roho Mtakatifu. Roho wako azungumze ndani yangu na pia awe ndani ya ndugu huyu ambaye ananisikiliza, ili kwamba neno hili liwe la manufaa kwa maisha yake. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba kushukuru. Amen. Nakusalimu ndugu mpenzi ambaye uko ukitufuata. Karibu tena kwa ibada yetu kwa siku ya leo kutoka kanisa la 5e CELPA Salem Goma. Tunapatikana pembeni ya Isija hapa mjini Goma. Mimi ni Samuel Arkadius Mutunzi Maroi, niko mmoja wa watumishi wa Mungu hapo kwenye kanisa la 5e CELPA kwa huduma mbalimbali ambazo Mungu ametupatia. Tunashukuru sana baraza ambayo imeona vema tena leo tuweze kuwa mbele yenu kwa kutoa neno hili. Mungu awabariki. Neno letu ambalo tunaenda kulisoma leo, tunakuwa na nafasi kubwa ambayo tutasoma ni katika kitabu cha Kutoka, wengine wanasema kwa Kifaransa Exode, Kutoka sura 10, tutaanzia kumstari wa 21 hadi mstari wa 26. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu wa mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa zabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinja Bwana Mungu wetu zabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Ni neno la Mungu. Neno kubwa ambalo tutakuwa tumelizungumzia kwa juma hili ni neno linasema Ukristu wa kweli kwa wakati wa giza. Kwa Kifaransa ningesema la vraie chrétienté en temps d'obscurité ou en temps de ténèbres. Ukristo wa kweli wakati wa giza, ama wakati ulimwengu mzima umeonekana sawa jinsi umekuwa katika usiku. Na awali ya yote ama mbele ya yote, tungependa kujua Ukristo ndio nini. Na Ni kweli kwamba watu watafiti na wanaoeleza mambo wamekwisha kusema kunakuwa definition mbalimbali za Ukristo, lakini mimi ningependa wewe na mimi tuweze kuweka kitu kimoja kwamba Ukristo c'est la communauté des chrétiens. La chrétienté, c'est la communauté des chrétiens. Yani ni jamii ya Wakristo. Na Wakristo ndio wanani? Wakristo, mimi nasema kwamba Mukristo c'est celui qui est conforme à la doctrine de Christ. Mukristo ni mtu ambaye anatembea sawasawa na maneno ya Kristo. Huyo ndio Mukristo. Na giza ni nini basi? Giza sawasawa na maneno ama kauli ya Biblia. Kwa Biblia ukisoma kwa kitabu cha Yohana sura 3 mstari wa 19, yule yule Yohana sura 8 mstari wa 12, ama tena Yohana 12 mstari wa 35, utagundua kwamba hapo Bwana Yesu anasema giza kama vile tabia mbaya ama mauvais comportement. Pia anaonesha ni comportement yenye ko injuste, kuwa na mwenendo ambao haufai. Na pia anasema wanaita giza tena c'est l'ignorance. Giza ni kutokujua pia. C'est ça les ténèbres, c'est ça l'obscurité. Na tunazungumzia la vraie chrétienté en temps d'obscurité. Pale ambako tunatoka kusoma, Mungu amemwahidi Musa kwamba ataokoa taifa la Israeli. Taifa la Israeli liko katika utumwa, wanateswa Misri wakati huo wa zamani, na watafiti wamesema ilikuwa ni miaka 400, 400 ans walikuwa ndani ya utumwa. Na Mungu anaambia Musa, uende uwatoshe. Na wakati anakuja kuwatosha, Farao hakubaliani naye. Na Farao ni titre, ni kama vile tunaweza sema president. Farao ni roi. Na Farao ama Farao ambaye alikuwa wakati huo, jina yake ni Ramses II. Sawa sawa na gisi wadadisi wanasema wa Biblia wanasema hii Musa kwenda kutosha watoto wa Israeli ilikuwa kwa mwaka wa 1250 kabla ya Yesu. Yani l'an, c'est vers les années 1250 avant Jésus. Na ilikuwa sous Ramses II ndiye alikuwa Farao wakati huo. Na Musa anafika kwa ajili ya kugomboa watoto wa Israeli. Sisi sote tunajua jinsi alipinga, akasema Bwana ni nani hiyo yote. Alafu ilibidi Mungu atumikishe nguvu zake ili aweze kutosha wana wa Israeli. Haleluya. Na hapa ambako tunasoma ni kwa pigo la kumi, la kenda kumrazi. Ni pigo la kenda ama c'est la 9e plaie. C'était le 9e fléau. Mungu sasa anataka kuwatosha watoto wa Israeli, lakini ilibidi atumikishe uwezo na mamlaka yake ili kwamba Farao aelewe kwamba Bwana ndiye Mungu. Na hapa sasa Mungu anaambia Musa, utanyosha mkono na giza litakuja na litafunika Egypte ama Misri mzima hiyo wakati. Na Musa kabisa alifanya yule ambayo Mungu alimwambia kwa siku tatu. Biblia inasema hapo kwenye tulisoma kukakuwa giza na watu hawakuwa wanaweza kugusana. Na kwa Kifaransa wanasema c'était une obscurité épaisse, mpaka ungeweza hata kugusa hiyo giza. C'est ça, ndivyo hivyo Biblia inavyozungumza kwa Kifaransa. Na kwa hizo siku tatu wandugu wa wakati huo huko Misri wakakuwa confine, wakakuwa imposé confinement, kama vile leo na sisi janga la corona linatutuma tukue mu confinement. Nao Mungu aliwapiga akawatia mu confinement ya siku tatu pasipo kutaka. Lakini Biblia inasema hiyo wakati upande wa watoto wa Misri ambao walikuwa katika eneo ya Goshen, wao walikuwa katika mwangaza, kulikuwa mwanga. Mungu alitaka kuonesha nguvu zake na mamlaka yake. Leo hii tumeona tajiri kwa masikini, tunalala sote, tunakuwa impose, tunaona makazi za wengine kuisha. Hiyo yote ni kwa ajili ya janga. Lakini confinement haikuanza leo. Confinement ilianza tangu zamani. Na ningependa kukuambia wewe ndugu ambaye uko unanifuata saa hii, Usichunge kwamba Mungu akuimpose confinement ama Mungu akupige ili kwamba uelewe. Mungu akupige ili kwamba uelewe. Hapana. Hapana. Tukisoma kwa Biblia zetu kwa Mambo ya Nyakati wa Pili, Deux Chroniques, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 33 mstari wa 10 hadi 13, tutaona neno la Mungu linasema nini? Linasema, naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala wasiangalie. Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru waliomkamata Manase kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake, akijinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake. Akamuomba, naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake. Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu, ni neno la Bwana. Hapa ni mfalme Manase ama Manase, ni mmoja wa wafalme wa Israeli. Na huyu Manase, Biblia wakati utasoma hapo mbele kwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura 33 na mbele hapo utaelewa huyu bwana, Biblia inasema alifanya mambo ya mubaya sana. Huyu bwana, hii mambo yenye tuko tunaita leo franc-maçonnerie alifanya. Alifanya sorcellerie, uchawi, alifanya magie, alifanya hivyo vyote vya mubaya tunasema leo. Biblia inaonyesha waziwazi Mungu alituma watumishi kuja kumwambia, lakini yeye akasema a a. Sa Mungu kwa kasirani akasukuma jeshi la Waashuru waje kumpiga. Na wakati walimpiga, Biblia ya Kifaransa inasema ils ont pris des crochets qu'ils ont attachés à sa mâchoire. Yani wakatwala mâchoire zake wakaingiza ndani macrochet. Sisi sote tunajua crochet. Wakaingiza ndani vitu na wakamkamata kama vile mfungwa hadi wakambeba kule Mesopotamia zamani, wakambeba huko Asiri. Na huyu bwana akaenda kule akateseka, na alipoteseka akabaki akaanza kujirudia hako. Na ndivyo wewe baba, mama, kaka na dada ambaye uko ukinifuata wakati huu, neno la Mungu linapita, watumishi wa Mungu wanasema, wanafunza usiku na mchana, kwa televisheni, kwa radio, kwa mtandao internet, wanapita wanasema neno la Mungu, lakini wewe unaendelea katika mambo yako ya uchawi. Kuko watu ambao tuko nao hapa wako katika maloge, wanaendelea tu, unaendelea haujali, unaendelea na mambo yako ya ukahaba, haujali kabisa, ukahaba unaendelea. Wengine kama ni mambo ya wizi wanaendelea. Na leo hii tumeipanga jina ya mzuri Operation Retour. Operation Retour ambayo munaandika shifre za uongo eti kazi ilifanyika kwa bei hii, japokuwa nyinyi wenyewe mnajua ilifanyika kwa bei ya chini. Unaendelea ingawaje unaingia kanisani, ingawaje unasikia maneno ya Mungu, unaendelea tu, unaendelea na haujali, na haujali. Lakini acha nikwambie, usipende Mungu akuimpose. Kwa maana Mungu akipenda kukushurutisha ubadilike, Mungu akuimpose kubadilika, itakuwa mbaya. Utakuwa ushakuwa ku niveau ya mubaya. Utakuwa ku niveau ya mubaya. Ndio maana ningekualika ujichunguze mzuri mzuri. Je, na mimi siko na neglige? Je, siko na neglige wakati wananiambia, je, sizoee? Sawa vile mfalme Manase. Na huyu bwana Manase, tunapoendelea na kusikiliza maneno ya Mungu, ni kwamba alikuwa anadhani Mungu iko distrait. Sawa sisi leo, sawa wewe leo unadhani Mungu iko distrait. Wanakuambia ulevi, unaanza kutafuta maverse ndani ya Biblia zenye zinajustifie ulevi. Wanakuambia hivi na hivi, unaanza kujustifie.
Na wengine leo wanakuambia inabidi tukue na Ukristo yenye ko rénové, Ukristo yenye imebadilika, imekuwa kwa hali ya kisasa. Acha nikwambie, neno la Mungu haliwezi kubadilishwa kwa matakwa ya watu. Jamais, jamais. On ne peut jamais tailler la Bible selon les pensées et selon le bon vouloir des gens. Hatuwezi twala juu vitu fulani vinatusirikisha mu Biblia tuvitoshe tuanze kuzungumza vingine. Hapana. La parole de Dieu est unique. Ilishuka mara moja na haitabadilika. Haleluya. Mungu haiko distrait. Haiko distrait. Lakini acha nikwambie kwamba ni hasira yake ndio ambayo iko ikichungwa. Kama vile tunaonaka kuku inalalia mayai pendant 21 jours juu itoshe watoto. Hasira ya Mungu nayo iko na ça couve. La colère de Dieu couve. Hasira ya Mungu iko ikiwekwa polepole. Na Biblia inatueleza waziwazi kwamba kila mtu atalipa. Kila mtu atalipa. Soit utalipa wakati ungali mzima, soit utalipa wakati umekufa. Soma hiyo kwa kitabu cha Ufunuo ama Apocalypse sura 20 mstari wa 11 hadi 15. Apocalypse 20 11 à 15. Ukosha kufa utalipa, utafufukaka na utalipa. Ukuwe mzima unaweza kulipa. Mungu haiko distrait. Lakini tukirejea pale ambako tulisoma kwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura 30, napenda sana mstari ya 12 na mstari ya 13. Tunaona hapa mfalme Manase ama Manase, wakati alikubali zambi zake, akajijua yeye ni mwenye zambi, huyu Manase akarudia kwa Mungu na akaomba huruma ya Mungu. Il a imploré la pitié de Dieu. Akaomba huruma ya Mungu. Na Biblia inasema nini? Dieu se laissa fléchir. Haleluya. Mungu wakati alisikia Manase anamulilia, ingawaje Manase alifanya hiyo ubaya yote ambayo tunasoma hapo, Mungu akarudisha moyo. Ndio Biblia inasema Mungu akarudisha moyo, akarudisha kasirani yake na akamfanya tena Manase akakuwa mfalme, akamrejesha tena Yerusalemu, akamtosha kule ambako alibeba utumwani, akamrudisha. Na Manase akatembea sawasawa sana jinsi Mungu alikuwa akitaka. Acha nikwambie hivi ndugu yangu, ingawaje zambi, ingawaje transgression zapata umekwisha kufanya, unaweza kusema mie nishafanya hivi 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 hivi, ce n'est pas possible que Dieu me pardonne. Unasema haiwezekani Mungu anisamehe. Hapana, hiyo ni mafundisho ya mashetani. Kwa maana Biblia inasema hata dhambi zenu zingekuwa nyekundu kama damu, tukizitubu atakuja na kutuhurumia. Acha nikwambie kwamba hata ushafanya vile vingine vyote, unasema mimi nishaingia mu maloge, ndatoka mwa hivi vitu, nishapana mamangu, nishapana babangu, nisha avorté suye combien de fois, mi niko mulevi, mie niko hivi. Acha nikwambie kwamba ukirudia kwa Yesu Kristo, ukirudia kwa migulu yake, iko tayari sana kukusamehe, iko tayari, lakini ni kwa shurti hizi mbili, à deux conditions. Condition ya kwanza ama shurti ya kwanza ni kukubali kwanza kwamba wewe ni mwenye zambi. Kama haukubali au ujireconnaître kama uko mwenye zambi, zile zambi zako ziregrete, haujafanya kitu. C'est la première condition. Hiyo ndio shurti ya kwanza, unakubali kwamba wewe ni mwenye zambi. Ya pili, unaomba huruma, na ukisha ungama zambi zako, après la repentance, cherche alors la sanctification de Dieu. Il va te purifier. Na wakati atakuwa amekutakasa, utaonekana umetakasika kweli kweli. Na Biblia katika Yohana wa kwanza sura 1 mstari wa 9, 1 Jean chapitre 1 le verset 9, Biblia inasema Yesu Kristo, yule Yesu Kristo ambaye tuko tunakuambia saa hii, yeye ni mwenye haki na yuko tayari sana kukusamehe. La Bible dit il est fidèle et juste pour nous pardonner nos transgressions, nos péchés.
Alors ndugu yangu, kusikue mtu mwatakuintimider que ukiacha, viens, viens, viens. Hata ushaua watu mwa hii phénomène tunasikia ba mwizi, kidnapping, kuja, kuja. Ukisikia tu sauti leo na unasema Yesu Kristo niko tayari, atakupokea kwake. Haleluya. Na ningependa kwa haraka tuone quelques caractéristiques de l'obscurité dans la Bible. Ningependa tuone maelezo fulani fulani zinaonyesha giza. Zinaonyesha giza ndani ya Biblia. Ya kwanza, jinsi tulivyosoma neno la Mungu, elle annonce la mort car la vie humaine est impossible sans la lumière. Yani giza inatangaza kifo kwa maana maisha haiwezi kuwa bila mwanga. Na hiyo tutaiona katika kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa 2, Genèse chapitre 1 verset 2. Utaona kwamba wanakuambia wakati ya kukuwa mwanga ulimwenguni, dunia ilikuwa haina namna, la terre était informe et vide. Wanasema il y avait un chaos sur la terre, yani hakukuwa kitu. Na ukishuka pale utaona wakati Mungu alisema juu ya mwanga, mwanga ndipo hapo maisha yakakuwa. Na pia kwa wale ambao wamesoma, c'est un principe physique, ni mambo ya fiziki. Mwangaza inasaidia maisha kukua, maisha kukua. Sitaingia huko sana, lakini utaelewa. Na katika nyimbo za wokovu namba ya 149, 149, kwa pambio yake ya 3 utasikia hapo tunaimba se kwa sasa na mvua ya jua ya mbinguni na mzalia matunda. Ni kusema nini? Wakati kutakuwa mwangaza na hiyo mvua ya mbinguni, ndipo maisha itakuwa, ndipo itachipua. Haleluya! Yani giza wakati nakuya inatangaza waziwazi kwamba kifo kinakuja. Hiyo ndio karakteristiki ama elezo ya kwanza kuhusu giza. Na elezo ya pili ambayo inahusu giza kwa Kifaransa inasema elle est synonyme de cachette avant l'apparition d'une nouvelle réalité. Ni kusema hii giza inakuwa sagisi ni kuficha kitu fulani ambacho kitakuja tena kinakuja kutokea nyuma. Sasa kwa ukweli, kwa uwazi tunaiona. C'est un synonyme de cachette avant l'apparition d'une nouvelle réalité. Na hiyo utaiona ni kwa kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 44 mpaka 48. Luc 23 44 à 48. Na hapa wanatuambia kabla siku nyipya ije inabidi kwanza kuwe giza. Na kabla Bwana Yesu afariki, hapo utaona kwamba giza ilifunika dunia mzima kwa masaa matatu. Nakumbuka pale ambako tulisoma kwa kitabu cha Kutoka kwenye tulisoma mwanzo wa ibada yetu, pia Misri ilipigwa giza kwa siku tatu. Hiyo siku ama chiffre 3 inamaanisha l'accomplissement de Dieu. Inaeleza namna gani Mungu ataopere katika uwezo wake wote. Na jambo la tatu, na ni hapo ndipo tutakuwa tumefunga somo letu kwa siku ya leo, c'est que giza, l'obscurité ou les ténèbres, l'obscurité est un moment d'inquiétude. Giza ni wakati ambapo mtu anakuwa katika bumbuazi, unakuwa katika masito ya maisha ama masito wewe mwenyewe, unakuwa katika kubabaika. C'est un moment d'inquiétude. Na hiyo utaiona katika kitabu cha Marko 14 mstari wa 34. Marc 14:34. Yesu kabla atolewe ile siku alikuwa katika uoga na alikuwa katika hali ya kutetemeka sana. Il était dans une grande angoisse, une grande tristesse. Ndipo hapo aliambia munisaidie kuomba. Vikashindikana. Vikashindikana kwa wale walikuwa wanamsindikiza, lakini alipoenda mara na mara Mungu akamtia nguvu. Ni kama vile wewe leo tuko katika hii moment, kazi yako imeisha juu ya COVID. Kukazi wanakuambia no, réduction des personnels, télétravail.
Mubakie kunyumba. Benye bakuwa wanafanya machorachora banafunga ma frontiere. Be balikuwa wanaenda kama sijue wapi juu ya mizigo njo munakulaka vyote. Leo hii inquiétude ama umekuwa na wasiwasi, unasema vitakuwa aje, vitakuwa aje, vitakuwa aje kwa hii wakati. Na mimi acha nikupatie tu jibu yenye inapatikana hapa hapa mu Biblia. Bwana Yesu wakati alikuwa katika hiyo hali alikuenda kumuomba Mungu ili amtie nguvu. Na wewe ninakwambia njia tu moja, kuenda kuomba Mungu, kuenda kumuomba Mungu. Na ukisha kumuomba Mungu atakutia nguvu na yeye mwenyewe atakupatia solution. Haleluya. Ingawaje tuko separe na majamaa, wengine bilifika huko nchi ya mbali, uko separe na jamaa lako. Wengine pesa hazionekani. Tunasikia leo to inapanda, mambo yanakuwa makubwa na inakuwa magumu kabisa. Lakini acha nikwambie ndugu yangu kwamba utakimbilia kwa nani? Utakimbilia kwa nani? Lakini tutamkimbilia kwa Yesu ambaye ndiye anakuwa suluhisho kwetu. Ndugu mpenzi, sijui uko katika hali gani kwa sasa. Wakati tumefika kwa mwisho wa neno letu leo asubuhi, ningependa nikualike kwa muda huu wa maombi, sawa sawa na jinsi wewe mwenyewe unajua inquietude ama unajua ni nini wasiwasi ya maisha yako. Ungejipa hata dakika moja tumuombe Mungu pamoja. Sijui uko katika position gani, tuweze kumwomba Mungu pamoja. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, tumesikia neno lako tena leo. Ni kweli kwamba neno lako kupitia Roho Mtakatifu ambaye umetutumia ni nguvu. Ndio maana tunaomba Bwana, huyu ndugu ambaye anakuwa katika hii hali, huyu ndugu ambaye iko na mainquietude za maisha, iko na chunga kwamba mambo fulani yatimilike kwa maisha yake, lakini anaona hayafanyike. Bwana, ni kwako tu ndio kunakuwa msaada. Ndio maana tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo, umtembelee ndugu huyu, mupatie tena assurance kutoka kwako, umpatie uhakika kwamba pamoja na wewe atashinda. Ndugu huyu huenda ni mgonjwa pia, na angependa umguse. Kwa jina la Yesu Kristo umguse, nguvu zako zimguse kwa jina lako Yesu Kristo uliye hai. Bwana, tunaomba neema yako, neema yako Bwana iwe juu ya watoto wako wote. Asante kwa maana hautatuachilia bali utakuwa nasi hadi mwisho. Kwa jina lako takatifu naomba na kushukuru, amen. Shukrani ndugu mpenzi uliyetufuata. Ni mwisho kwa siku ya leo kwa ibada yetu. Nimesema sisi ni kanisa la 5e CELPA Salem Goma, tunapatikana pembeni ya Isije. Tutaendelea neno la Mungu kwa siku lijalo. Na kutakia baraka za Mungu katika maisha yako, katika lolote unalolifanya na popote unaposhinda, unapoenda, wakati wowote mkono wa Mungu uwe juu yako. Mungu awabariki. Amen.